Kukataa wito wa Yesu. Madhara ya kuukataa wito wa Yesu. Tufumbe macho tuombe. Baba, saa imefika, wana na binti zako hatutaki kusikia kelele wala sauti nyingine yoyote isipokuwa sauti yako, mchungaji mwema. Tunaomba unene nasi. Nena nasi Bwana kwa ile sauti yako ya upole. Tusaidie tuelewe, tusaidie tukusikie vizuri. Tusaidie Bwana uelewa wetu uandamane na maamuzi thabiti ya kulifuata lile unalotufundisha. Asante kwa kuwa uwepo wako tayari uko nasi. Endelea kuwa nasi na utufafanulie katika masikio ya kiroho Bwana madhara ya kutokusikia wito wako. Neema yako iwe nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Tumekuwa tukisema katika mahubiri haya na kukumbushana tena na tena ya kwamba Mungu wetu halazimishi. Upendo wa kulazimisha haudumu, ndio maana halazimishi. Anataka watoto wake wampende kwa hiari yao wenyewe, maana anajua tukimpenda kwa hiari yetu wenyewe huo upendo utakaa kwa muda mrefu, lakini tukimpenda kwa kushinikizwa, kwa kulazimishwa, yale mashinikizo yakiondolewa, upendo nao unaondolewa. Na Mungu anataka watoto wake wamwabudu kwa hiari. Ndio maana hakutuumba kama mashine, kama robot. Maana angelituumba kama mashine, basi asingelijisikia vizuri. Ebu waza tu kama kijana umeletewa mke ili umuoe na amelazimishwa kwa viboko kuja ili aolewe na wewe, na ni mpaka umwambie tabasamu, ndiye anatabasamu, au katabasamu kanaondoka. Haya, nikumbatie, anakukumbatia tu kama li mashine fulani, alafu anakuachia. Haya, furahi, anakuwa kama ana furaha furaha, alafu inaisha. Huwezi kuwa na furaha katika maisha namna hiyo. Lakini ukipata yule ambaye upendo unatoka, unabubujika furaha, tabasamu linabubujika. Wapendwa, ndivyo Mungu wetu wa mbinguni anavyotaka watoto wake wamwabudu kwa hiari, wampende kwa hiari, si kwa sababu ameweka pesa mifukoni mwao, la, sio kwa sababu amewapa afya nzuri, la, sio kwa sababu amewafanikisha katika hili na lile, la, ila kwa sababu wanampenda tu. Hata wasipokuwa na hivyo vyote, wanampenda tu kwa hali njema, kwa hali mbaya, kwa utajiri, kwa umasikini. Huo ndio upendo hata Mungu wetu anautaka. Na alituumba hivyo ili tuwe na uwezo wa kuchagua. Na ilikuwa ni hatari Mungu kufanya hivyo, ilikuwa ni riski kubwa Mungu kutuumba alafu anatupa uhuru wa kuchagua. Ilikuwa ni riski kubwa sana, riski, hatari kubwa, kama ilivyo hatari kuchukua pistol ambayo tayari ina risasi ndani, alafu unampa mtoto wa miaka 7 ambaye kila kitu kwake ni michezo, anaweza akakurushia akatrigger ikakumaliza. Hiyo ndio riski Mungu wetu aliichukua, kwamba alijua kabisa kuna hatari ya sisi kutumia nguvu ya uchaguzi kumkataa, lakini bado akatupa uhuru wa kuchagua, ili tunapoamua kumchagua tuwe tumefanya hivyo kwa hiari yetu. Ali risk na aliingia katika riski hiyo kwa sababu anatupenda. Anatupenda sana. Mtu unayempenda hum manipulate, humchanganyi changanyi. Mtu unayempenda humwekei vitu ambavyo vinamdanganya, havimpi uhalisia.
Kama binti anakupenda atakwambia, kaka fulani, mimi ndiye huyu unanipenda, nimeishatoa mimba 7. Kwa hivyo unikubali au unikatae. Huyo anakupenda kweli. Lakini anayekuficha ficha baadaye ndio mmeshaoana, unakuja kugundua, ha, kumbe hata una watoto wengine. Huo sio upendo wa kweli. Mungu anatupenda na anataka upendo wetu sisi na yeye uwe wazi. Ukimchagua mchague, ukimkataa mkatae, huyo ndiye yeye, ndiye Mungu. Ni kwa sababu ya huo upendo hataki kutufanyia ujanja ujanja ili tumwabudu kwa hongo hongo. Hataki kutuhonga. Hataki kutuhonga, anakuja kama alivyo, kwamba mimi ndiye Mungu, mimi ndivyo nilivyo. Ukinipenda, usiponipenda, ni wewe sasa utakayechagua. Na hilo linamfanya awe Mungu wa pekee. Ninampenda sana Bwana Yesu. Na ukimpenda na wewe uko wazi kwake, akatuumbia ndani yetu uwezo wa kumkataa, akauumba ndani yetu kwamba uwe huru hata kunikataa kama utaki. Uhuru huo na huo uwezo ametupa, hakika ni kwa ajili ya kumkataa shetani, lakini huo huo tunaweza tukautumia kumkataa hata yeye. Anapenda watoto wake wamwabudu kwa hiari. Na wazo ni hili, ni hiari yako kuchagua kumwabudu au kuto kumwabudu. Lakini habari mbaya ni hii: wakati una hiari ya kuchagua kufanya chochote unachotaka kufanya, hauna hiari kabisa ya kuamua matokeo ya uchaguzi wako yaweje. Huo hauna hiari ya nifanye nini, wote tunayo, lakini nini yawe matokeo ya tulichokifanya, hiyo hiari hatuna kabisa. Hiari ya kupanda juu ya ghorofa 12 kule juu unayo. Hiari ya kwenda usubiri watu hawapo ujirushe unayo, lakini hiari ya kuto kuvunjika shingo huna. Huo uchaguzi huna, shingo utavunjika tu, kufa utakufa. Hiyo hiari hatuna. Wakati tuna hiari ya kuchagua, hatuna hiari ya kuamua matokeo ya chaguzi zetu. Kuna madhara ya kukataa. Una hiari ya kukataa, ya kumwambia mimi Mungu sitaki bwana. Mimi haya mambo unaniletea mimi, unaniita niache njia zangu hizi, mimi Mungu sitaki. Una hiari ya kufanya na ataheshimu uamuzi wako. Utaki mwanangu, basi ninaheshimu. Lakini madhara ya kukataa huwezi kuyakwepa. Huwezi kuamua kwamba sasa nimehiari kukataa, ngoja ni hiari pia kukwepa madhara ya kukataa kwangu. Hayo madhara hatuwezi kuyakwepa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 tusome pamoja. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona mtu wa njia hii. Hiyo sio njia ya kawaida hizi barabara. Unaona kwenye barabara, kwenye Biblia nyingi hata ile N imeandikwa kwa herufi kubwa. Njia hii sio hizi barabara hizi. Ilikuwa ndiyo njia ya kuwatambulisha Wakristo. Ili ukimwona mtu wa njia hii, waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Mstari wa 3, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unaye niudhi. Wapendwa, kisa hiki kimeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume mara tatu. Ni moja ya visa vichache ambavyo vimerudiwa sana. Viko visa vingi kwenye Biblia kinaandikwa mara moja tu na ukikuti kwingine tena, lakini hiki kimerudiwa mara tatu. Mara hii ya kwanza anakiandika mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume, Daktari Luka. Daktari Luka alifanya utafiti, research ya jinsi habari za Yesu zilivyoenea, na akakutana na kisa cha Sauli alipokuwa akiandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na hakika kwa baadhi ya safari Daktari Luka aliyeandika kitabu cha Luka ndiye huyo huyo ameandika cha Matendo. Safari zingine aliongozana na Paulo kwenye safari zake za umishonari, na alikuwa anaziandika hizi hadithi yeye mwenyewe Daktari Luka kwa kushuhudia yaliyokuwa yakitokea. Basi anakisimulia hiki na anakiandika katika sura ya 9. Hakika sura zote 9 ameziandika yeye mwenyewe, lakini sura ya 22, sura zote tatu, lakini sura ya 22 unakikuta kisa hiki hiki anayekisimulia sasa ni Paulo, ambaye ndiye huyu anaitwa Sauli. Anakisimulia kwa Wayahudi wenzake jinsi alivyokutana na Yesu. Lakini kisa hiki kinaandikwa mara ya tatu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26, na sasa Paulo anakisimulia mbele ya mfalme pagani Agripa. Na visa vyote hivi kila kimoja kina ladha yake, kina mkazo wake, kina msisitizo wake. Paulo ni nani? Hayasemwi mengi kuhusu huyu mtu tunayemjua Paulo, lakini ni mtu maarufu sana. Je, unajua nusu ya Agano Jipya imeandikwa na Paulo? Agano Jipya ina vitabu 27, vitabu 13 au 14. Kuna kimoja wanafunzi wa Biblia wanaendelea kuhangaika nacho, vimeandikwa na Paulo. Kwa hivyo Agano Jipya hakika ni Yesu anavyofunuliwa na Paulo. Ni mtu maarufu sana ambaye tunaenda kuongea habari zake sasa. Lakini mtu huyu alizaliwa na wazazi wa Galilaya. Wazazi wake walikuwa wanatokea Galilaya, na wao walikuwa kwenye ukoo wa Benjamin, na bila shaka waliamua kumpa mtoto wao jina la mfalme wa kwanza wa Israeli aliyekuwa anatoka kwenye ukoo wa Benjamin, mfalme Sauli. Wakampa mtoto wao jina. Unaweza ukawaza wazazi hawa walikuwa na matarajio makubwa sana kwa mtoto wao. Majina tunayowapa watoto wetu yanaonyesha nini kimo ndani ya mioyo yetu, yanaonyesha baraka tunazotaka kuwapa. Wakampa jina hili zuri, jina hili la historia takatifu ya taifa la Israel. Lakini wapendwa, kipindi hicho kulikuwa na vita nyingi nyingi mno. Warumi walikuwa wakishambulia sana Palestina Nchi takatifu ya Mungu. Walikuwa wanashambulia sana hiyo Palestina. Kipindi hicho Palestina na Israeli havikutofautiana kama ramani ya siku ya leo. Palestina ilikuwa basi ndiyo hiyo hiyo Israeli hiyo. Na moja ya vita hivyo, familia ya Sauli wakachukuliwa mateka kwenda Tarso Rumi kabla hajazaliwa. Kabla hata hajazaliwa Sauli, wazazi wake walichukuliwa mateka wakapelekwa Rumi, na wakiwa utumwani Rumi, Sauli akazaliwa. Sauli ni mtoto aliyezaliwa utumwani, aliyezaliwa ugenini. Lakini wazazi hawa walikuwa wacha Mungu sana. Mtoto Sauli alipofikisha miaka 12, wazazi hawa walikuwa wacha Mungu sana. Alipofikisha miaka 12 wakasema hatuwezi kumpeleka kwenye shule za kawaida, tutampeleka kwenye shule za kanisa. Wazazi, ni vizuri kuwapeleka watoto kwenye shule za kanisa ambazo hawajifunzi tu elimu ya duniani hapa, lakini wanajifunza elimu ya Mungu wa kweli. Wakamchukua Sauli wakamrudisha Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu akawekwa chini ya mwalimu maarufu anayeitwa Gamalieli. Akafundishwa mtoto huyu habari za Mungu wa kweli, akafundishwa habari ya dini ya Kiyahudi, akafundishwa na akafundishika kweli kweli. Na kwa sababu alizaliwa Rumi, Rumi kipindi hicho ilikuwa ndio kama Marekani ya leo. Yaani ukiwa na passport ya Rumi hakuna nchi ambayo itakuzuia usiende. Kwa sababu amezaliwa Rumi, akapewa passport ya Rumi na akapewa uraia wa Rumi kwa kuzaliwa. Kwa hiyo alikuwa na hako kacheo kacheo kakuwa mzaliwa wa Rumi. Bila shaka hawakuwa na passport kama za leo, lakini alikuwa na uraia ule wa Rumi. Akajifunza dini ya Kiyahudi, akakuwa miaka 13, 14, 15, kakakua kakawa kavulana kalikobobea kwenye Torati ya Musa, kakawa kakijana kalikobobea kwenye kanuni na sheria za Ufarisayo. Gamalieli alikuwa ni Farisayo, na Mafarisayo, sifa ya Mafarisayo walikuwa ni wabobevu katika neno. Masadukayo walikuwa wanasiasa zaidi. Wao Masadukayo shauku yao ilikuwa kuwa na vyeo katika sinagogi, kuwa wajumbe wa baraza, kuwa wazee wa makanisa, wakuu wa idara. Wao ndio walikuwa wao na Masadukayo. Lakini Mafarisayo walitumia muda wao mwingi kula gombo, na walikuwa wanalijua kwa undani, wanalijifunza, na akafundishwa, kakawa kanaandaliwa Kafarisayo. Kafarisayo kanaitwa Sauli. Na Gamalieli alikapika, akakapika, kakapikika, na dini ya Kiyahudi wakawa na matumaini makubwa mno na Sauli. Walivyokuwa wakimuona walikuwa wanajivunia sana. Kakikatisha katisha kwenye korido za hekalu, walikuwa wanakaona tumaini la dini ya Kiyahudi ya kesho. Walikuwa wanajivunia mno kumuona Sauli. Alikuwa Farisayo mwenye msimamo mkali sana, mkali mno, na alisapoti, aliunga mkono dini ya Kiyahudi kwa moyo wake wote wote. Alikuwa hajui kingine chochote, alikuwa kila kinachofundishwa na Uyahudi alikuwa amebobea.
Amebobea, amekifahamu magombo yote na maandishi ya wale marabi wakubwa. Sauli alikuwa amewakunywa na wameingia kabisa ndani yake. Wapendwa, dini ya Ukristo ilipoingia ilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa Wayahudi. Na kwa kuwa ilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa Wayahudi, waweza kujua tu Sauli hakuipenda kabisa. Sauli hakuipenda kabisa, na Biblia inatamka katika sura ile ya 7 ya Matendo ya Mitume, sura ya 7 mstari wa 53, sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 58, tuanze 58. Ukiwa na muda unaweza ukasoma 53 peke yako. Hiki ni kifo cha Stefano. Wanampiga mawe Stefano. Anahubiri Ukristo, Stefano anapigwa mawe. Mstari wa 58, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Ndiye akawa mtunza nguo za wapiga mawe wanaompiga Sauli, maana wanataka akunje koti vizuri, atafute jiwe zuri, na akishindwa kukunja anavua, anatafuta nani ambaye akinishikia nguo ataitunza vizuri. Kakijana kalikokuwa kanashangilia, yes, yes, piga huyo mzushi. Wakasema aka ndio kanafaa kututunzia nguo. Wakakapa ka Sauli ndio kakawa kanatunza nguo. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Lakini mstari wa mwisho, ka sentensi ka mwisho kanasumbua. Na Sauli alikuwa akiona vema kuuawa kwake. Mwacha afe. Anatesa dini ya Kiyahudi. Mwacha afe. Sura ya 8 mstari wa kwanza, siku ile kukatukia adha kuu. Neno hili limeandikwa adha kuu, mateso makubwa, maangamivu makubwa, adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Mstari wa pili, watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Mstari wa 3 unasumbua sana. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Hata ustaarabu wa kawaida wa Kiyahudi hakuufuata. Wanaume na wanawake walikuwa hawachanganywi, lakini Sauli hakujali. Kamekuwa katesaji, kameshakuwa kakubwa, yale waliokuwa wanamwandaa kwayo kameanza kuyafanya. Adha kubwa ya kanisa, Wayahudi kuwatesa Wakristo, kubwa kuliko zote zilizowahi kutanguliwa, ilisimamiwa na Sauli. Kulikuwa na mateso. Sura ile ya 4 ya Matendo ya Mitume, kulikuwa na mateso baada ya yule kilema kuponywa kwenye mlango wa kuingilia hekaluni, mlango wa uzuri. Sura ya 4 ukisoma kuanzia mstari wa 7, kulikuwa na mateso na kuna waliowekwa gerezani, lakini hayakufanana na haya.
Sura ile ya 5 kulikuwa pia na mateso. Wakati Anania na Safira wamekufa, dini ya Kikristo iliteswa mno na uongozi wa Wayahudi, lakini hayakuyakaribia haya ya Sauli. Sauli baada ya kuona amefanikiwa mno na akasikia ya kwamba walioponyoka mateso yake wamekimbilia mji wa Dameski. Kutokea Yerusalem kwenda Dameski zilikuwa kilomita 363. Watu walikimbia kwa kilomita 363. Bila shaka hapa mpaka Mwanza huenda plus minus. Wakakimbia watu kwenda kujificha Dameski. Sauli akasikia kwamba wameenda huko Dameski, akiwa pua zake zinapuliza moto wa mateso, akaomba barua ya utambulisho, akawaambia makuhani, Dameski ni kwangu, nina rafiki zangu tulisoma nao shule, ndio viongozi wa serikali ya Dameski. Dameski haina shida, nitapata ulinzi, nitafanikiwa, hakuna atakayesalimika. Kama wameenda Dameski, nyie nipeni tu barua, mimi nikifika kwenye sinagogi nijitambulishe, nipate ushirikiano wa Wayahudi walioko pale, hakuna atakayepona. Ukristo lazima ufe. Dameski jamani, inaenda kumwagwa damu ya watakatifu. Wanahistoria wanapoiangalia ramani ya dunia wanakubaliana ya kwamba mahali ambapo mji wa Dameski ulikuwa umejengwa ndipo damu ya kwanza ya mfia dini Abeli ilipomwagwa, ndipo Kaini alipomuulia Habili. Na leo Sauli anataka kwenda kumwaga damu nyingine ya waaminifu wa Mungu. Dameski ndipo alipozaliwa mtumishi mwaminifu wa Abraham. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 15 mstari wa 2 na wa 3, ndipo alipozaliwa Eliezeri Mdameski. Dameski ndipo palipokuwa na mito mizuri ya Abana na Fapari, ambayo Naamani alikuwa anamwambia Elisha, nimeacha mito mizuri nyumbani, mito ya Abana na Fapari, hiyo mito iko Dameski. Kamji kazuri kama bustani ya Mungu kanaenda kuandikiwa ripoti ya kumwagika kwa damu ya waaminifu wa Mungu. Wakristo wengi walikimbilia pale. Dameski leo ndipo penye mji mkuu wa nchi ya Syria leo hii kwenye ramani ya leo. Na nchi ya Syria ndipo palikuwa nyumbani kwa Naamani. Wakampa barua akaondoka na msafara wenye ulinzi wa kutosha na farasi wake na magari ya farasi. Wakati wamekaribia mji, wanaona kwa mbali, kwa mbali kabisa minazi ya Dameski wanaiona na mji, huenda hata wanaliona lango la kuingilia kwa mji kwa mbali. Mate na uchu wa damu ya watakatifu yakitoka kwenye kinywa cha Sauli, wamesogea na wanaenda kwa hamu kubwa kwamba tumefika, tumefika, na tayari wameshajua wakifika wataanza ofisi ya nani, waende ya nani, ili ndani ya muda mfupi watimize azima yao ya kuzima Ukristo. Mungu wa mbinguni akasema imetosha. Imetosha. Hakuna damu nyingine itamwagwa Dameski. Mungu akakataa. Waliokufa wametosha. Wapendwa, kuna nyakati Mungu naye hukubaliana na watoto wake kusema yatosha jangwani. Kwamba watoto wangu wameteseka, imetosha. Sauli, huendi. Mimi ni Mungu, nina mamlaka. Nikinyamaza haina maana sina nguvu. Huendi. Radi isiyo na mvua ikashuka. Neno linasema alipigwa na mwanga kila upande, lilikuwa kofi la mbinguni. Alidondoka huko, farasi kule, watumishi wake wakarudi nyuma. Akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Huenda tafasiri ya moja kwa moja ingekuwa mbona wanitesa? Sauli, mbona unanitesa? Na Sauli haraka akajua hiki ni kidole cha Mungu. Haraka, hakuchelewa. Hata anaposema wewe ni nani? Bwana. Ile Bwana sio Bwana tu ya wauni au marafiki zake, alijua ni Bwana mwenye mamlaka. Hata Biblia inairekodi kwa herufi kubwa B. Wako katikati ya mashamba. Bwana, wewe ni nani? Mimi ni Yesu unayeniudhi. Wapendwa, twaweza tukajifunza vitu vingi kutoka kwenye kisa hiki, lakini la kwanza, usitese watu wa Mungu. Usiwe sehemu ya wanaowatesa walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Usifanye hivyo. Unapowatesa watoto wa Mungu, unamtesa Mungu mwenyewe. Anasema mimi ni Yesu unayeniudhi. Tulisoma na naomba tusome tena Zekaria sura ya pili. Zekaria sura ya pili. Mimi ni Yesu unayeniudhi. Mimi ni Mungu wako unayeniudhi. Zekaria sura ya pili mstari ule wa 8, neno linasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Maana yeye awagusae ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Huwezi, mboni ya jicho la Mungu huwezi kuigusa. Hakuna anayekuruhusu kidole kifike pale, wala huwa hakuna mjadala kwamba nijitetee au nisijitetee. Kidole kikisogea tu, mkono utakishika. Yaani mkono tu utakishika, hakutakuwa na wazo. Ni vile vitu wanasayansi wanasema reflex action, ni yale matendo ambayo wala huulizi mara mbili, haraka kabisa mwenye mboni atajitetea. Usimtese mke wako, maana ukimtesa unamtesa Mungu wake. Usimtese mume wako, unapofanya hivyo unamtesa Mungu wake. Usimtese mtoto, jirani, usimtese, maana anayewatesa ninyi ananitesa mimi. Na hayo mateso ni pamoja na kuumiza hisia. Yawezekana hujamgusa ngozi, hujamkwaruza wala hujamchapa, lakini umeumiza hisia zake.
Umeziumiza hisia zake, unacheza na mkono wa Mungu, maana yeye yupo kutetea watoto wake. Sauli alikuwa ajui anapambana na Mungu aliyekuwa anadhani anamtetea. Alidhani anapambana na Mungu aliyekuwa anadhani anamtetea. Lakini somo la pili, usijiamini sana kwamba uliposimama ndipo penyewe. Usijiamini sana. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12, unayejidhani umesimama jiangalie usije ukaanguka. Alikuwa ana uhakika, Sauli alikuwa ana uhakika wa asilimia zote ya kwamba anachokitetea ni chenyewe, ni cha Mungu, lakini kumbe alikuwa amekosea kabisa kwa uhakika, sincerely wrong. Unaweza ukawa umekosea kwa uaminifu kabisa, na alikuwa amekosea. Wapendwa, kama barabara ya kwenda Rusumo ni kulia, wewe ukaanza kwenda Rusumo kushoto, hata ukienda kwa uaminifu kiasi gani, Rusumo ufiki, maana huko siko. Yawezekana ukawa mahali penye makosa, ukawa na mwelekeo usio sahihi, lakini udhati wako haubadilishi kosa. Hata kama uko dhati mno kwenda kwenye eneo ambalo silo lenyewe, umekosea kwa dhati, sincerely wrong. Alikosea Sauli kwa dhati. Dini ya Uyahudi ilikuwa sio sahihi, alikosea. Na wapendwa, kiini cha somo la mchana wa leo, usikatae maonyo. Sauli alikataa maonyo. Ndiyo maana akisimulia katika sura ya 26 mstari ule wa 14 aliongeza neno ambalo halipo kwenye visa hivi vingine. Sura ile ya 26 mstari wa 14 akaongeza sentensi ambayo sura ya 9 haipo, ilitoka kwenye kinywa cha Mungu. Tukaanguka sote, sura 26 mstari wa 14, tukaanguka sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Ulikuwa ni methali ya Kigiriki ya kwamba fimbo ambayo inatumika kumuongoza ng'ombe alime, huwezi ukaipiga teke, ina mamlaka kukuzidi. Sauli, huwezi kupambana na mwenye mamlaka kukuzidi, huwezi kupambana na Mungu, huwezi. Ninapokuelekeza unapambana. Sauli, huwezi kupambana na Mungu. Kwa nini Sauli alikuwa anakataa maonyo? Sauli hakuwa gizani, Sauli alikuwa na nuru, lakini aliikataa. Nuru ya kwanza, Warumi 16 mstari wa 7, Sauli alikuwa na ndugu zake wa Kristo. Alikuwa na ndugu zake wa Kristo. Warumi 16 mstari wa 7 anawataja hata kwa majina. Yunia alikuwa ndugu yake Mkristo. Laiti Sauli angekuwa na nia ya kujua ukweli juu ya Ukristo angeupata. Mpendwa, kuna kanuni hii ya Mungu. Kama una fursa ya kujua ukweli ukaamua kuto kuitumia ili ubaki kwenye uongo, Mungu anakuhesabu kana kwamba uliujua ukaukataa. Kuna watu wanapenda ujinga wa hiari kwa sababu anaogopa majukumu. Anaogopa majukumu kwa sababu naogopa nikijua hili na hili nitawajibishwa. Kwa hiyo anaamua kuchagua ujinga wa hiari. Ukichagua ujinga wa hiari unahesabiwa kana kwamba ulilijua hilo jambo ukalikataa. Kama una jirani yako ana nuru, Anaifuata nuru. Hufanyi bidii ya kumuuliza, ndugu yangu, nieleze hii nuru wewe umeitoa wapi? Mungu anakuhesabu kana kwamba uliijua ukaikataa. Lakini alifundishwa na Gamalieli. Matendo 5 mstari wa 34 mpaka 39. Gamalieli alikuwa mwalimu wa Sauli. Lakini Matendo 5:34 hadi 39 inaonyesha roho ya Gamalieli. Alikuwa kwenye kikao kilichokuwa kinakaa kuamua kuwatesa wanafunzi wa Yesu. Gamalieli akasema msiwatese, kama habari wanazozisema zinatoka kwa Mungu zitaendelea, kama hazitoki kwa Mungu zitakufa. Hiyo ndio ilikuwa roho ya mwalimu wa Sauli. Yeye nani alimfundisha kutesa watu? Mbona hata asiige roho ya mwalimu wake Gamalieli? Lakini onyo la tatu lilikuwa siku ya kifo cha Stefano. Roho wa Mungu aliongea na Sauli. Sauli pamoja na kwamba alikubaliana na walioyafanya, lakini ndani ndani ya moyo wake Sauli alijua kabisa Stefano ameonewa. Na historia inaandikwa. Historia inaandikwa. Unajua Biblia na historia ni mapacha. Biblia inalisema jambo, historia inathibitisha kwamba ni kweli lilitokea. Historia inaandikwa kwamba baada ya kupigwa mawe Stefano, Sauli alienda kwa viongozi wa Kiyahudi akawaambia, moyo unauma, ule mwanga niliouona umemulika kwenye uso wa Sauli, lazima huyu alikuwa mtumishi wa Mungu. Huyu haiwezekani akawa muasi kama tunavyosema, lazima alikuwa mtumishi wa Mungu, haiwezekani. Kwa hivyo ninairudisha kazi yenu. Sauli akaresign, akasema ninarudisha kazi yenu, tumemwaga damu isiyo na hatia. Historia inasema viongozi wakamwijia Sauli, wakapandisha mshahara wake, wakamweka awe mjumbe wa baraza kuu la Sanhedrin, hata kama sifa alikuwa hana, alikuwa bado kijana, lakini wakamuingiza, wakamfanyia vitu vya kumuhonga na akapofuka macho Sauli. Zawadi zinapofusha macho, akahongwa, akarudi nyuma Sauli, akaenda kinyume na dhamira yake. Na haya yote Mungu alikuwa anayahesabu. Haya yote Mungu alikuwa anayahesabu kwamba nimekutumia dada yako hujasikia, mwalimu wako nimekukumbusha Gamalieli hujasikia, roho wangu amekusumbua baada ya kifo cha Stefano hujasikia, unapiga mateke mchokoo, ninalazimika kutumia nguvu ya ziada. Mungu akaingilia kati mwenyewe, akapigwa kofi la mbinguni. Sauli akajisalimisha, akamkubali Yesu, akabatizwa, akaongoka. Kwa nini usubiri kofi la Mungu ndipo ufanye uamuzi? Mbona ukatae sana wito wa kutoka jangwani? Mbona mbingu zitumie nguvu kubwa sana kukufanya uiache dhambi hiyo ambayo imehubiriwa miaka nenda rudi, kukufanya uache kuvunja amri za Mungu ambazo umeonywa miaka nenda rudi? Mbona usubiri kofi la Mungu? Ni vigumu kwako, ni vigumu kwangu kupiga mateke mchokoo. Wapendwa, nimalize kwa hatari mbili. Hatari ya kwanza, Sauli wa kwanza naye alikuwa na shida hii, mfalme Sauli. Na kwa kuwa alikataa naye kuisikia sauti ya Mungu, Sasa sijui ni kwa sababu ya hili jina, maana majina nayo ni kama utadhania ukimpa mtu mtoto jina anabeba na matabia ya lile jina lile anaenda nayo. Kweli uanze kumuita mtoto wako Hitler, kweli Hitler. Na wewe umejifunga. Okay, samani, huenda kuna Hitler hapa, samani, lakini basi lakini Mungu ana namna anatakasa pia, kwa hivyo basi labda. Lakini pamoja na kwamba Lucifer ni nyota ya asubuhi, sijasikia mzazi anamuita mtoto Lucifer. Lucifer lina maana nzuri sana, lakini yule aliyelibeba wa kwanza ameliharibu. Sauli wa kwanza naye alikuwa jeuri mbele za Mungu, na matokeo yake alikufa kifo kichungu sana. Alimkataa Mungu, alimuinda Daudi, alitaka kumuua Daudi mara nyingi. Alienda mpaka kwa mganga wa kienyeji, akamwacha Mungu. Siku ya kifo chake alichukua mkuki akauweka chini, akajiua yeye mwenyewe. Madhara ya kukataa wito wa Mungu. Roho wa Mungu akitoka ndani yako anakuondolea amani. Sauli akaachwa gizani, Sauli wa kwanza, na akapotea gizani, akapotea milele, hana tumaini tena la uzima wa milele, akapotea Sauli. Lakini Sauli wa pili Bwana alimbadilisha kabisa, na tunatumaini kumuona Yesu atakapokuja mara ya pili. Lakini nikwambie kitu cha hatari. Pamoja na kubadilishwa, madhara ya jeuri yake yaliandamana naye mpaka kifo chake. Ajali iliyotokea kwenye safari ya Dameski haikumwacha salama. Macho yake yalipigwa. Alikuwa hana uwezo wa kuandika sana. Daima alikuwa anatembea na mtu wa kumwandikia. Nyaraka nyingi hizi ameandikiwa, maana macho yake yalikuwa na marienge yale mabaya sana ya kuangaliana. Alikuwa hana uwezo. Ule mwanga wa Dameski ulimpa kilema, kilema cha milele. Miguu yake ilipinda, pinda, ilipinda. Alikuwa anatembea na matege. Kichwa chake kilikuwa hakina nywele siku zote, mpaka watu walisema ni heri upate barua ya Paulo kuliko kuiona sura yake. Maana barua zake zilikuwa na nguvu. Akiandika alafu mkasikia yule aliyewaandikia anakuja kuwatembelea, basi mnategemea giant lenye nguvu, lenye uwezo wa kuongea. Akija unaweza, ndio yuko wapi Paulo? Sasa ndio huyo hapo, ndio huyo Miguu imeenda malienge, hana nywele. Paulo ndiye alikuwa anaenda mpaka mwisho. Alibeba dalili za ubishi wake mpaka kifo. Na anasema katika Wakorintho wa pili 10:12, nilimuona Bwana nikamlilia aniondolee mwiba huu. Bwana akasema, Sauli, no, huo mwiba si utoi, maana ni alama ya kukukumbusha ujeuri wako, alama ya kukuonyesha katika udhaifu wako mimi nina nguvu na nitakutumia katika udhaifu wako. Alibaki na mwiba huo mpaka mauti ilipombeba. Je, mpaka upigwe ulemavu ndipo umkubali Yesu? Kuna madhara makubwa ya kukataa wito wa Yesu. Fungu letu kuu tumesomewa na mzee Charles vizuri sana, Mithali sura ya 29. Mithali sura ya 29 mstari wa kwanza. Aonywae mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Oh Yesu, Nifundishe kuwa mnyenyekevu, nifundishe kuisikia sauti yako. Ukisema mara moja, nisikie mara 100, na niwe mwepesi kugeuka nyuma, kuacha njia zangu mbaya na kukufuata wewe. Anataka kututoa jangwani. Amekuita mara nyingi, ameniita mara nyingi. Je, umeisikia sauti yake? Mchana wa leo ni wangapi wangependa kuungana nami kuomba unyenyekevu wa kusikia sauti yake na kutenda mara anapotuita? Simameni, simameni. Bwana awabariki sana. Lakini yawezekana kati yetu tuliosimama wako ambao wanajua ya kwamba mimi sipaswi kusimama tu, mimi napaswa kujitoa kubatizwa. Lile jeshi la watakaobatizwa ambao mlisimama, naomba mje hapa mbele. Chukueni vitu vyenu, Biblia zenu, mikoba yenu. Ninyi mliosimama mwanzo, njoeni hapa mbele na muje upande wangu huu wa kulia. Watumishi wa Mungu watawasaidia, mje upande wa kulia. Wale ambao tayari mmeshaandaliwa kubatizwa, tayari mmejitoa katika wiki hii, na muda si mrefu ubatizo wenu unakuja. Tutakuwa tukiimba msalaba wa Yesu nikae karibu, wakati tunakaribisha wapya. Wale ambao yawezekana hukujitoa, njoo mkono wangu wa kushoto. Wale ambao tayari mmejitoa, njooni mkono wangu wa kulia, kushoto kwenu. Wale ambao ndio.